Ahadi iko mpaka kwa vitabu, ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea, ahadi ni deni wenga walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea. Na ahadi ilimtesa bibi, ahadi ikamtesa babu, ahadi iko mpaka kwa vitabu, ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea, ahadi ni deni wenga walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea. Na ahadi ilimtesa bibi, ahadi ikamtesa babu, ahadi iko mpaka kwa vitabu, ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea, ahadi ni deni wenga walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea. Na ahadi ilimtesa bibi, ahadi ikamtesa babu, ahadi iko mpaka kwa vitabu. Ahadi, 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 ahadi na kuahidi, ahadi, ahadi.
Jumbe, Jumbe. Jumbe.
Vipi?
Ah, umelala nini?
Karibu bwana.
Shakaribia.
Karibu sana.
Ah, asante.
Karibu kiti.
Ah, shukrani sana. Ah, Jumbe. Naona mbaazi nini?
Si ndio mida yenyewe ya kubandika bandika.
Cha jioni leo kwako hapa.
Karibu sana ndugu yangu.
Ah, asante sana. Sasa Jumbe, nimekufuata bwana. Kuhusiana na lile jambo lile ulionigusia kule mtoni. Kuhusiana na rafiki yako. Yule nilimkuta yuko uchi anaongea peke yake, haeleweki.
Ah, Kalulu sio? Unajua Kalulu ameingia shimo ambalo anahitaji msaada wa haraka sana.
Hebu ngoja kwanza. Yaani shimo la namna gani?
Si unafahamu kuhusu cha usiku?
Cha usiku, cha usiku, cha usiku. Ah! Cha usiku huu Tundu la Mamba?
Ehe, huyo huyo.
Sasa cha usiku anahusika husika vipi na rafiki yako?
Unajua cha usiku na Kalulu wamefikia kwenye hatua ya kuoana. Na sio kuoana tu, Kalulu ameshatoa hadi mahari.
Ah, wewe. Ina maana hata babake na Kalulu amekubali? Na wanakijiji wote hawa wamekubali na wanamfahamu yule binti.
Ndio maana mimi rafiki yake napambana kufa na kupona kuhakikisha namsaidia Kalulu.
Lakini unakumbuka kabisa kuhusiana na mdogo wangu pamoja na rafiki yangu.
Ndio maana napambana. Ila tumefikia kwenye hatua mbaya sana, kwa sababu kila mimi ninapojaribu kumshauri kumtoa kwenye ile njia ambayo anaipita, ndio kadri yeye anavyozidi kung'ang'ana na kuendelea kupambana juu chini kuhakikisha anafaulu.
Kama imefikia hatua hiyo, na mimi na kumbukumbu vizuri kabisa kwa watu wasiofahamu nyie na Kalulu. Yaani wewe na Kalulu ni kama mtu na ndugu yake kabisa. Sasa kama imefikia hatua hiyo, sio bure. Na laiti ingelikuwa sheria ninayo mimi mkononi, ningemzika yule kesho. Sema tu serikali inatubana. Sasa mimi nakuomba kitu kimoja. Hebu jitahidi, utakapofikia utaniambia. Nitakuwa nyuma yako kwa hili.
Sawa?
Sasa nilikuwa naelekea zangu bondeni, kuna ishu yangu moja kwa nafuata. Tutaonana baadaye.
Haina shida basi, ngoja nibandike hizi mbaazi. Jioni tokee.
Ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea.
Ehe, hapo sawa. Mimi nikajua labda umezamia ndani moja kwa moja yani. Maana babako mizinguo sana.
Wapi yule mzee mnoko tu, mbona hapa atakaa? Kifupi unataka mangapi beni che?
Yaani hapa yako mangapi? Mami nataka nikutoe mzigo wote.
Hapa hapo 10 na nauza yote.
Bei ni ile ile jerojero au?
Kwa kuwa unafanya unachukua yote, mimi nakufanyia 400 nina. Ile si unajua bei dukani moja ni 3,000 esi.
Hapo ndipo nakubali.
Changamka basi kabla dingi haijasanuka basi.
Ehe, sasa chukua 4,500. Kama ukiwa na kitabu chochote usisite kunishtua basi.
Uhakika.
Ahadi, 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 ahadi na kuahidi, ahadi, ahadi
Sasa mwanangu utakutana shuleni ase.
Odi. Bilo.
Ah, bwana, nini asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu?
Asamani bwana. Vipi, umeamka salama lakini?
Salama. Hiyo karibu.
Asante. Ndo nimekuja.
Wapi tena?
Habari yako?
Salama. Je, unamfahamu?
Anafahamu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Cha Urembo. Kaniambia anaitwa Cha Urembo.
Wewe, huyu cha urembo, huyu cha usiku. Na kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
Cha usiku.
Tuachane na hayo.
Okay.
Hivi uliniambia nije leo au nije kesho?
Ah, ndugu yangu sasa unaanza kuzeeka bwana. Nilikwambia uje kesho.
Unaona sasa? Yaani hizi habari za hichi kijiji zinanichanganya. Mimi nikajua umeniambia nije leo.
Ah, naona mambo mengi sana ujue.
Kweli. Sasa hivi na mambo mengi. Basi kwa nije kesho asubuhi.
Uje kesho asubuhi.
Basi sawa bwana.
Okay.
Samahani bwana.
Karibu tena.
Ila isi.
nakuahidi, ahadi, ahadi. Walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili
Hapo sawa sasa. Si nilikwambia?
Yaani yule jamaa mjinga kweli kweli, ana daftari moja 3,000 ananiuzia 400.
Yule jamaa kashikilia ujinga sana. Safari nataka tumuoneshe kwamba elimu ni bora kuliko ujinga anaofanya.
Na ujinga yeye kaushikilia.
Yaani safari nataka nimshauri zile uniform zake zote za shule aniuzie mimi, na kingine namshauri aende shuleni akachukue vitabu aje kutuuzia kwa bei hiyo alikuuzia madaftari.
Na akiiba tu tunamchongea kwa mwalimu.
Hivi unajua Sadiki akili yake imetawaliwa na mapenzi sana kuliko elimu.
Mapenzi?
Wewe ulikuwa hujui?
Mbona mimi sijui?
Anamfatafata Cinderella sijui wewe nakupenda sijui nini.
Asinelea hata mkubali karagosi kama yule.
Kifupi hapa mkupa kwanza mangapi?
Anipa 10.
Hebu nitolee 7 hapo.
Ahadi, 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 ahadi na kuahidi, ahadi, ahadi.
Nimetoka kina cha usiku lakini sijamkuta. Hivi cha usiku amelala wapi? Na kwa nini cha usiku mimi ananisumbua sana akili yangu? Hivi moyo wangu nimemkabidhi na kila kitu changu, lakini cha usiku bado hanielewi. Leo nimetoka kwao, naambiwa hajalala pale. Kwa nini ananichanganya mimi kichwa changu? Cha usiku ananitaka mimi niwe kichaa. Hivi kwa nini mimi ananitesa cha usiku? Hivi anajua mimi nampenda jinsi gani? Sasa hivi mimi kichwa changu sikielewi, nimekuwa kama chizi. Na hata mtaani nikipita watu ni maneno tu, wananisema mimi vibaya. So Jumbe, so nani, kila mtu ananizungumzia mimi hapa mtaani.
Kalulu, wewe kuchanganyikiwa tayari umeshachanganyikiwa, ila kilichobaki ni wewe kuwa kichaa kabisa. Wahenga walisema mapenzi ni upofu, ila wewe kwenye kijiji chote hichi ukajiona wewe peke yako ndio mwenye macho ya kumuona cha usiku.
Unaona sasa wenge? Nyie kwa nini kwenye hichi kijiji mimi mnanifuatilia? Mnataka nini kutoka kwangu?
Mimi nachojua wewe umechanganyikiwa baada ya kwenda kwa kina cha usiku na kumuulizia kukuta hakulala pale. Ila mimi ninafahamu cha usiku alipolala na mpaka alipoamkia, kwa sababu mtu anaweza akalala sehemu nyingine na akaamkia sehemu nyingine. Mimi nafahamu mpaka alipotokea.
Unaona? Hivi nyie kwa nini kwenye hichi kijiji mnanifuatilia mimi maisha yangu? Mimi nilichoplan sasa hivi ni mimi kuhama hapa na kwenda mbali, lakini bado nawaza hata nikihama nikienda mbali bado mtanifuatilia nafsi yangu.
Kalulu, nafsi yako wewe tayari imeshafuatiliwa, ila kilichobaki ni wewe tu watu kuthibitisha umekuwa marehemu kamili.
Sasa tuachane na hayo. Hebu ngoja tuongee kwanza. Wewe umesema unajua cha usiku alipolala. Hebu tuongee mimi na wewe. Uniambie cha usiku alipolala ni wapi?
Kalulu, mimi ningekuambia cha usiku alipolala na alipoamkia. Tatizo wewe huu ni salimiagi.
Unaona sasa? Kweli lakini kosa linaweza kuwa ni la kwangu. Mimi ningekuwa nasalimiaga leo si ningeambiwa cha usiku alipolala. Muda mwingine tu tunasalimia watu. Hivi kwa nini lakini cha usiku mimi ananifanyia hivi? Lakini kwa nini sasa na yeye kuniambia? Mimi nahisi kuchanganyikiwa. Hivi kitu kimekuwa kama tuko watu wakubwa tushakuwa na kitu. Kwa nini? Kwa nini kila
Ahadi, ahadi.
Kwa hiyo kazi ndogo tu niliyokupa imekushinda. Kuchukua pesa kwa pori na kuniletea mimi imekuwa kazi ngumu sana kwako.
Hapana, mimi sina mapenzi yote kwa Pori na wala simpendi. Na hata anapotoka hapa naenda kwake kuchukua pesa ni kama tu najilazimisha, lakini mimi sina mapenzi yote kwa Pori.
Naona umesahau kwamba mapenzi yangu mimi na wewe ni ya kimkataba, kwamba usipoleta pesa na mapenzi hakuna. Unataka tuachane?
Ah, Kibu, usifanye hivyo. Jua mimi nakupenda, kwamba nisipoleta tu pesa kwa Pori na kukupatia ndo mapenzi yetu yamekwisha, au kwamba tunaachana.
Unasemaje wewe? Unazungumzia kuachana? Naona baada ya kukukubalia ako kwenye mahusiano mimi na wewe umesahau makubaliano. Sasa Pori simu. Mwambie una shida na pesa. Unahitaji pesa hiyo.
Ahadi ni deni, wenga walishongea. Ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea.
Yaani natafuta pesa kwa nguvu sana. Wewe mwenyewe unaona, jana sikulala kabisa. Hapa nilipo, jana usingizi hatari.
Bora upumzike tu.
Ni kweli.
Halo hani.
Halo Siwema, niambie kipenzi changu. Wote
Mzima sio wewe.
mi mzima. Nipo nyumbani.
Nilikuwa na shida na hela kidogo kama 50,000 hivi.
50,000? Ah, Siwema. Yaani ukiwaga na shida utaniita majina yote ya kimahaba, mara hani, mpenzi, my love, yaani yote utamaliza.
Sasa mbona unapendaga kulalamika? Sio unacholalamikaga ni nini? Mbona sikuelewi? Sasa unalalamika nini? Kwa hiyo hiyo pesa napata au sipati?
Hapana, tusifikie huko. Kama ni hiyo 50,000 mimi nitakupatia.
Ndio nilikuwa nasubiri kusikia hivyo. Ah, kwa hiyo utanipatia sawa. Haya, nakupenda. Nitakuja basi kuja kuchukua muda sio mrefu. Okay, sawa.
Ah, Kibesa, ni heri ya wewe usijihusishe na masuala ya mapenzi kabisa.
Si mnaniona? Niko vizuri.
Naenda kupumzika, nimechoka sana. Naomba mtu yoyote akifika hapa usimwambie kama nipo, sababu sihitaji kabisa usumbufu. Tekeleza hilo.
Sawa kaka.
Na ahadi ilimtesa bibi, hadi ikamtesa babu, hadi iko paka kwa vitabu.
Mambo si ndo haya sasa. Hichi ndo kitu nilichokuwa nakitaka mimi. Ah ah. Niletee pesa kwanza.
Na ahadi ilimtesa bibi, hadi ikamtesa babu, hadi iko paka kwa vitabu. Ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea. Ahadi ni deni, wenga walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea.
Habari yako Kibesa?
Salama, karibu shemu.
Asante. Mbona unafua?
Asante, karibu kiti.
Asante. Vipi, huyu pori nimemkuta?
Ahadi ni deni, wenga walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea.